Naam, tumsifu Yesu Kristo mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, na mara baada ya kumaliza masifu haya jioni, bado tunatembea tembea na tumekutana hapa na mzee wangu hapa na mama yangu, watajitambulisha wao wenyewe kwa majina na ni nani ili tuweze kuwafahamu. Tumsifu Yesu Kristo baba.
Milele amina. Kwa majina naitwa Menas Vitalis Mdimwa. Mimi ni kaka wa Askofu Lazarus
Wow, hongera sana. Na mama hapo.
Mimi naitwa Levostina Simoni, ni shemeji wa Askofu Lazarus Msimbe.
Kwa hiyo wewe ni kaka kabisa wa damu wa kuzaliwa na Askofu Mteule Lazarus Msimbe.
kabisa. Kwa kuzaliwa tulikuwa watano. Tuna dada yetu ambaye yupo naye mahali hapa, na kutoka yeye ndio mimi na yule Lazaro ni mzuanda wetu.
Ni vizuri kwa kweli. Na unaweza ukashare nasi furaha uliyoipata baada ya kutambua kuwa mdogo wako sasa wa damu anakwenda kwenye ngazi nyingine ya juu zaidi baada ya kuwa padri, lakini sasa anazidi amekuwa monsinyori, lakini sasa anakwenda kuwa askofu.
Kwa kweli namna ya kuelezea furaha ni ngumu sana, lakini kijumla ni tukio ambalo nimebaki nikistaajabu, nikishangaa matendo makuu ya Mungu.
Na wakati wa makuzi yake, wakati wa ukuaji wake, wakati wa udogo, ulishawahi kufikiri kwamba siku moja atakuja kufikia ngazi kama hii ya uaskofu labda, au kufikia katika ngazi hata ya upadri?
Ndio maana ninashangaa sana maajabu ya Mungu kwa sababu sikufikiri, ingawa kweli kwenye makuzi yetu tulikuwa tukifanya mazoezi, mmoja anakuwa padre, tunafanya ibada nyumbani pale, basi vitu vya namna hiyo vya kufanya mazoezi kuendesha ibada nyumbani, yule bwana alikuwa anapenda sana, lakini sikufikiria kama kuna kitu kama hiki kinaweza kutokea.
Na mama hapa umesema ni shemeji wa askofu mteule, ulishawahi pia kuwaza hata kwa watoto labda ambao sasa ni watoto, ni baba yao mdogo, wanamuona wanapata mfano mzuri, wanaona baba mdogo ameshafikia hapa, wameshawahi hata siku moja kufikiri kwamba tutafika na sisi kwenye level fulani labda kama baba mdogo?
Hata sikuwahi kufikiri, yaani tunabaki tunastaajabu haya matendo makuu ya Mungu mpaka sasa, yani tunashangaa shangaa kwa kweli kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu.
Ni kweli ni matendo makuu ya Mungu, na kaka mpaka leo upo na unaweza kushuhudia yote yanayotendeka kwa mdogo wako. Ni lipi hasa unapenda kuambia watazamaji kwa kuwatakia heri na fanaka kwake?
Kwa watazamaji, kitu kikubwa ninachotaka kuwaambia ni kwamba tumtegemee Mungu, hasa katika nyakati hizi ambazo ni shida sana mtu kusikia sauti inayokuongoza kwenye maisha. Maana kuna sauti nyingi, mafundisho ya kila namna. Mtu kuweza kuwa na msimamo na kudumu katika imani ni jambo la maana sana.
Na ni kweli kabisa. Basi nami niwapongeze na hongereni sana wana Morogoro, hongereni wana familia pia.
Amina, asante sana.
Amina, asante sana kwa muda wako.